Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, swali la nyongeza tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na mikakati yote hii mizuri ya serikali kuhusiana na soko la mazao ya mahindi, Mheshimiwa Spika, bado mahindi ni mengi sana kwa wakulima. Hivi sasa Mheshimiwa Spika, debe la mahindi limefikia shilingi 3,000. Mazao ya mwaka jana ya mahindi wakulima bado wanayo, na mwezi wa 6 tunavuna tena, yataungana. Mheshimiwa Spika, serikali inaweza kuagiza NFRA waende sasa hivi msimu huu wakaokoe adha hii kwa wakulima wakanunue mahindi haya?
Majibu ya swali hilo muhimu sana, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Pindi Chana kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba wakulima ama wanunuzi bado wana mazao mengi ya nafaka na wakati huo huo yanakutana na msimu wa mavuno hivi karibuni. Huu ni ukweli ambao hauwezi kufichika. Kwa hiyo kama wizara, hatua ambazo tunazochukua pamoja na NFRA, sasa hivi hatuwezi kutoa commitment ya kusema kwamba NFRA waende wakanunue. Lakini hatua za awali ambazo tunazifanya, na naamini baada ya muda mfupi tutalitatua tatizo la biashara kati ya sisi na nchi ambayo imekuwa ikinunua mazao yetu ya mahindi kwa muda mrefu, nchi ya Kenya. Naamini kwamba soko hilo likifunguka litaongeza idadi ya mahindi yanayokwenda nje. Lakini vile vile tuna mazungumzo sasa hivi na wenzetu wa WFP ambao nao wameonyesha demand ya kununua mahindi zaidi ya tani kama 150,000 zingine za mahindi. Lakini hatua nyingine ya msingi ambayo tunachukua kama wizara, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, ni kwamba tunaongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili kuruhusu taasisi zetu NFRA na CPB kuruhusiwa kupata vibali ziweze kuchukua fedha katika taasisi za fedha na kununua mazao mengi ya wakulima, kwa sababu uwezo wetu wa hifadhi sasa hivi umefika zaidi ya metric tons 500,000 na kiwango tunachokihifadhi hakizidi 150,000. Kwa hiyo ili waruhusiwe wapewe kibali cha kutoka ofisi ya Wizara ya Fedha waweze kukopa katika soko wanunue mahindi mengi pale ambapo tunakumbana na situation kama hii. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge na niwaombe Watanzania wenzangu na wakulima wa nchi hii kwamba watupe space, tunafanyia kazi hili jambo la kuujengea uwezo NFRA na CPB, lakini wakati huo huo tunaruhusu wafanyabiashara wa Kitanzania yoyote anayepata soko popote duniani aje Wizara ya Kilimo, tutampa kibali bure aweze kwenda kuuza mazao yake bila kuzuiliwa popote. Na nitumie nafasi hii kuziomba halmashauri zisizuie mahindi, zisizuie mpunga, zisizuie mchele unaouzwa popote nje ya mipaka yetu, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni kutokumtendea haki mkulima, na wala hatuhitaji ukiritimba wowote kwenye trade ya mazao.